Ili kuwa kwanza kupata habari za kimichezo zinazotokea kote ulimwenguni pamoja na habari za kiburudani na za mastaa mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii na gusa alama ya kengele. Asante.
Hii tena ndani ya Zoomer Online TV. Kwanza shukrani kwako kwa kuendelea kuwa pamoja nasi, na hizi ni zile za kimichezo, ambapo kufuatia taarifa yetu ya awali juu ya sakata la kuchelewa kwa ITC ya mchezaji Luis Miquissone ndani ya kikosi cha mabingwa wa kusakata kabumbu la Tanzania Wekundu wa Msimbazi Simba, hatimaye msemaji wa kikosi hicho mbwatukaji Haji Sunday Manara amethibitisha kuwepo kwa utata wa ITC za mchezaji huyo pamoja na kijana wao aliyerejea nyumbani Shiza Ramadhani Kichuya. Lakini amesema kuwa tayari mambo kwa wachezaji hao ndani ya kikosi cha Simba yamekwisha kuwa mukide na kazi inabaki kuwa kwa kocha Sven Vandenbroeck na benchi lake la ufundi juu ya kuwatumia nyota hao. Msemaji huyo mwenye maneno ya karaha kwa wapinzani Haji Sunday Manara amethibitisha hayo alipofanya mahojiano na kituo cha Wasafi FM katika moja ya vipindi vyao vya kimichezo.
Sakata la Kichuya kulikuwa na kajiutata mdogo ambacho hatimaye kimemalizika baada ya klabu yake kutuma ITC. Nadhani ndani ya siku chache zijazo kocha anaweza akaja kumtumia. Vivyo hivyo kwa mchezaji Luis ambaye naye sakata lake lilikuwa gumu kidogo baada ya timu iliyokuwa kimiliki hapo awali ya Afrika Kusini kuzuia ITC yake, lakini baadaye FIFA wakaagiza itolewe ITC. Nadhani Luis alipaswa andike barua ya kusema kwamba anataka kuchezea Simba na ameshafanya hivyo kwa TFF ambao sasa wamepewa jukumu la kutoa ITC baada ya FIFA kuridhika na namna mkataba wake na klabu yake ilivyokuwa awali. Kichuya na Luis wote, na tutatoa taarifa official katika siku mbili hizi kwa Watanzania wote kupitia press release itakayoiachia.
Wakati huo huo, gwiji huyo mwenye maneno mengi ameelezea mipango ya kikosi chao katika michezo ijayo ya ligi, na hii ni baada ya kupata ushindi uliopita dhidi ya wagosi wa Kaya Coastal Union. Lakini kubwa zaidi na la kuvutia kwa mashabiki wao ni mpango wao wa kumaliza katika mzunguko wa kwanza wakiwa na alama 50 kibindoni, sawa na kumaliza ligi wakiwa na alama 100.
Tayari timu kwa kambini, tuna mchezo wa ligi kuu dhidi ya Polisi kesho ambao utamaliza mzunguko wa kwanza wa ligi. Matarajio yetu ni siku itakaopigwa uwanja wa Taifa, wanasimba watajaa, watakuja kuisupport timu yao. Timu yao inaongoza ligi kwa mbali sana. Tunatarajia kushinda mchezo wa kesho inshallah, na najua target yetu ni kufikisha point 50 katika mzunguko wa kwanza. Mungu akitujalia tukishinda kesho, maanake target number 1 itakuwa imefikiwa, lakini sisi target yetu kuu ilikuwa ni kufikisha point 100 za Premier League. Kwa hiyo utaona kwa mfano tukishinda kesho, na kuna uwezekano mkubwa yaani nusu ya malengo yatakuwa yameshatimizwa. Kwa hiyo tutakuwa sasa tunakwenda kwenye lengo la pili kutafuta point 50 za mzunguko wa pili ambazo zitatuwezesha kufikisha point 100 ambazo pasi na shaka yoyote zitatupa ubingwa wa tatu mfululizo.
Nyinyi mnataka pointi 100 msimu huu.
Hiyo ni target, yani hiyo minimum 100. Ikipanda juu inawezekana, lakini minimum. Sasa sisi tukihesabu pointi 100 hakuna timu ya Premier League inaweza kufika. Na vile vile tutakuwa tumeweka rekodi kwa klabu ya kwanza kufikisha pointi 100 kama tulivyowahi kuweka rekodi kadha wa kadha huko nyuma. Simba ni timu inayoishi kwa rekodi, timu ya mataji, timu ya rekodi. Kwa hiyo lazima tufanye hivyo.
Luis Miquissone alisajiliwa na Simba katika dirisha dogo la usajili akitokea UD Songo ya Msumbiji, wakati Kichuya yeye amerejea nyumbani katika kikosi cha Simba akitokea katika kikosi cha Pharco kutoka nchini Misri. Hii ni Zoomer Online TV, sauti inayosikika ni ya King Alhaji Zuberi Mputa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na ripoti mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Endelea kuwa nasi.